Mstahiki Meya, mitaa hii, mtaa Murongoine na mtaa wa Oloamini wa Nafco, mitaa hii tumekuta haina hata nguzo moja ya umeme, lakini pia maji ilikuwa hamna kabisa. Wananchi walioko hapa wa mitaa hiyo husika ambayo nimetaja ni mashahidi. Lakini mstahiki, ninavyoongea leo, labda kama tumebakiza nyumba labda nyumba mbili au tatu, mabalozi wako hapa ni mashahidi. Kwa kila eneo, kila mahali, kila nyumba, hata kama ina umbali wa kilomita 2 au 3, tayari tumeshawawekea umeme. Lakini sambamba na hilo, mstahiki, ukisimama hapa kuna hata hapa pia kuna visima vitatu vya maji ndani ya kata yetu ya Olmoti. Kwa hiyo tatizo la maji kwenye kata hii hatuna, sababu tuna visima zaidi ya vitatu yenye ujazo wa lita 2500 kwa kila moja, ambayo changamoto ya maji ipo tu lakini kwa kiasi kidogo sana, na hii sio kwa kiasi kikubwa. Pia mstahiki Meya jiji la Arusha yuko hapa, ambaye miradi yote ya kimkakati pamoja na uwanja huu, mstahiki wewe ni shahidi kwamba Wizara ya Michezo ilivyokuja ilikuja ofisini kwako, ndio ukaleta rasmi kwenye baraza la madiwani, sisi tukaipokea. Lakini niwashukuru pia madiwani wote ikiwemo pia Alex kwamba jiji la Arusha tuna maeneo mengi. Terrat kule tuna zaidi ya eka 60, Muriet hali kadhalika, lakini pia Muriet hapa bondeni tuna eka 164 kama sikosei, ambaye kimsingi uwanja huu ungepaswa hata kujengwa huku au Muriet au Terrat maeneo mengine. Lakini nimshukuru sana mstahiki kwamba wale wataalamu walivyokuja, uwanja wa kwanza, sehemu ya kwanza kuletwa ni eneo hili, lakini ilivyoletwa kwenye baraza tukaichakata. Lakini shukuru pia madiwani kwa sababu aliniunga mkono na hatimaye uwanja huu sasa kuja kujengwa kwenye eneo hili. CCM oye! CCM oye! Lakini sambamba na hilo tuna, kama mnavyoona kwenye picha, tuna madaraja matatu. Mstahiki Meya, daraja la Uroresha ambayo umelipia umefanya kupitia muda si mrefu, kabla yetu sisi hakuwa na daraja hapo. Kwa hiyo wananchi wa mitaa hii hata Oloresho lakini na Murongoini walikuwa wakitaka kwenda mjini, wakati mwingine lazima azunguke Kisongo wakatafute usafiri ili waende waelekee mjini. Lakini kwa sasa imekuwa ni urahisi. Wananchi hawa watakubaliana na sisi kwamba leo akitaka kwenda Murombo badala ya kuzunguka Kisongo anapitia shortcut hapa, anaingia bypass, anaingia Murombo, hali kadhalika pia mjini. CCM oye! Lakini sambamba na hilo kuna mnara wa simu unaoona hapo juu. Mnara huu kuna idara ya serikali inaitwa UCSAF. UCSAF ni idara ya serikali inayohusika na mitandao vijijini. Namshukuru pia mbunge wa jimbo la Arusha mjini, tulijenga hoja, lakini pia nikamweleza hoja ya mitaa hii miwili, mtaa Murongoini na mtaa wa Nafco, kwamba wanapitia changamoto ya mtandao wa simu. Lakini mwisho wa siku pia watu wa UCSAF walinipigia simu, tumezunguka kata nzima, lakini mwisho wa siku mnara huu, eneo ile siku ikanasa eneo lile. Kwa hiyo sasa hivi maeneo ya Murongoini na Nafco ni mashahidi kwamba mtandao wa simu sasa hausumbui kwa sababu ya uwepo wa mnara huo. Sambamba na hilo, mstahiki Meya, kama mnaona eneo mradi wa maji machafu kiwanda cha A to Z ambaye gharama yake ni bilioni 2.5. Mradi huo mstahiki Meya, kabla ya hapo mitaa miwili ya, na sio mitaa miwili, hata Olasiti ni mashahidi wameathirika pia maji ya machafu ya kiwandani. Ni maji ambayo wakati mwingine pia hata mnyama akitumia ina sumu ndani yake, kwa hiyo hawezi kusurvive baada ya kutumia. Lakini tumeanza mchakato, na ukipita eneo hili kutoka bypass kuja sekondari ya Olmoti utaona mabomba ambayo yamevuka eneo hilo. Bomba hilo la kusafirisha maji machafu kutoka kiwanda cha A to Z kuelekea Muriet, I mean Terrat, kwenye bwawa la maji machafu. Na mradi huu umefikia asilimia 60. Na kama unakumbuka pia mheshimiwa mbunge alihoji juzi ya mwaka huu, alihoji juu ya ukandarasi unaoendelea ya AUSA juu ya mradi huu. Lakini umefikia asilimia 60 na tayari fedha zimeingizwa. Nimeongea juzi na Rujomba, baada ya muda mfupi mradi huu utakamilika.
Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mstahiki Meya, tuna madarasa 18 shule ya sekondari Olmoti ambayo imekamilika na inatumika. Tuna mabweni mawili shule ya sekondari Olmoti na Mrongoini. Kwanza naonekana hapa, kuna hapa chini tuna shule mpya ya sekondari Olmoti, I mean sekondari ya Mrongoini ambayo tayari tumeshaianzisha tangu mwezi wa 7. Mstahiki Meya, shule hiyo imeanza rasmi, lakini tuna bweni linaloendelea kukamilika pale kwa ajili ya wasichana. Lakini sambamba na hilo pia Olmoti tuna mabweni mawili pale tunajenga. Lakini Mstahiki Meya pia ujue kwamba shule hiyo pia tumeipa hadhi ya kuwa A level. Shule ya sekondari Olmoti tumeipa hadhi ya kuwa A level. Na ndio maana unaona bweni la pili pia linajengwa na Wizara ya Elimu, kwa sababu tayari ndani ya kata Olmoti tuna sekondari mbili na Mrongoini, na yote pia ina level moja, lakini pia tuna Olmoti sekondari. Na tumeamua tumechakata kama ODC tukapeleka pia maombi kwamba tukapandisha hadhi shule hiyo, hasa baada ya mwaka kesho tadaili wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6. Sambamba na hilo tuna shule ya msingi Nafuko. Nisema mwenyekiti wa mtaa vizuri sana kwamba mstahiki labda pengine ujue kwamba mtaa wa Nafuko wakazi wale wote wametokea kijiji cha Oldonyo Sambu kupisha eneo la jeshi. Kwa hiyo wameondoka eneo hilo kupisha eneo la jeshi, lakini tayari walikuwa na huduma za jamii. Walikuwa na shule, walikuwa na dispensary, lakini pia walikuwa na huduma za maji. Lakini ninavyoongea leo mstahiki, tayari kuna shule ya ghorofa eneo lile tumeshajenga, tuna dispensary inafanya kazi, lakini pia wana huduma ya maji. Kwa hiyo mtaa huo sasa uko salama, na mwenyekiti wa mtaa, mimi naamini kwamba hakuna changamoto yoyote ndani ya mtaa huo, na wananchi pia wanasikia, maana nimeona pia wananchi wanaotokana na mtaa huo wa Nafuko. Lakini sambamba na hilo pia kuna kituo cha afya ambao uko kwenye mtaa wa Olmoti, kwenye kata Olmoti. Mstahiki Meya, wewe unajua kwamba kuna milioni 400 ambayo imeelekezwa na halmashauri, imeelekezwa kituo cha Kaloleni ili kumalizia kituo hichi na kujenga majengo mengine matatu, kujenga maabara, kujenga nyumba ya daktari, lakini pia na kujenga nyumba ya mama na mtoto.